Five doors.
Milango mitano.
Five ways of practicing how to open supernatural doors.
Njia tano za kufanya ambazo zinafungua milango mitano ya baraka. Sikiliza hii ya kwanza.
A man, number one, andika number one.
Ya kwanza.
Let me start with the scripture for that one.
Ngoja nianze na andiko kwa ajili ya hiyo.
How to force a door to open by force.
Jinsi ya kulazimisha mlango ufunguke.
Galatians 4:1.
Wagalatia sura ya 4 mstari wa kwanza. Lakini nasema ya kuwa mrithi wakati wote awapo mtoto hana tofauti na mtumwa, angawa ni bwana wa yote.
Repeat again, son.
Lakini nasema ya kuwa mrithi wakati wote awapo mtoto hana tofauti na mtumwa, ingawa ni bwana wa yote.
Media, are we recording this? Now I say, hey. Now I say that the heir, nisome, huh?
Lakini nasema ya kuwa mrithi,
As long as the heir is a child,
vile tu ambavyo yule mrithi ni mtoto.
Mrithi, do you understand what that means?
Yes, sir.
Somebody that is supposed to inherit from a father or a mother.
Mtu ambaye anatakiwa kurithi kutoka kwa baba au kwa mama.
Mtoto wako, you become blessed and you are dying.
Your child. Mungu anakubariki na unakufa.
But when you look at the person that you are supposed to write the will to,
Lakini ukiangalia mtu ambaye ulikuwa unatakiwa kumwachia hizo mali, they are 5 years.
ana miaka 5. Nani amenielewa hapo? You are dying.
Unakufa.
You are a wealthy parent.
Wewe ni mzazi mwenye utajiri, lakini
But the person you are about to inherit all the possession is 6 years old.
mtu ambaye unatakiwa kumrithisha miliki yote ana miaka 6.
We are talking about billion-dollar companies.
Tunaongelea makampuni yenye thamani ya mabilioni ya fedha za Kimarekani.
If the heir is a child,
Ikiwa mrithi ni mtoto
huh? And the possessions, the inheritance is heavy.
na urithi ni mzito,
Though the heir is supposed to possess everything,
ijapokuwa mrithi anatakiwa kumiliki kila kitu,
but because they are children,
lakini kwa sababu ni mtoto hawajakuwa,
immature, somebody else will take over their possession.
mwingine atatawala miliki zake.
Soma tena.
Wagalatia sura ya 4 mstari wa kwanza, Galatians chapter number 4 and verse number 1. Lakini nasema ya kuwa mrithi wakati wote awapo mtoto hana tofauti na mtumwa.
Hana tofauti na nani?
Na mtumwa.
That is what is happening in the body of Christ.
Iko ndicho kinatokea katika mwili wa Kristo.
That is what is happening in the body of Christ.
Hicho ndicho kinatokea katika mwili wa Kristo.
Heirs
Warithi
of the kingdom.
wa ufalme.
Huh? Do you understand the word kingdom?
Unaelewa neno ufalme?
Heirs of king of a whole kingdom.
Warithi wa ufalme mzima.
The problem, their children.
Tatizo ni watoto.
When the word there, it's talking about immaturity. And let me explain to you.
Hapo inazungumzia kutokukua.
Before you persecute me, it's not talking about age.
Ngoja nikuelezee kabla hayo, haongelei umri.
Let's go to immaturity in knowing something.
Twende katika kutokukua katika kujua vitu.
Nitakueleza kitu.
I will explain to you something.
If you cannot drive a car,
Kama huwezi kuendesha gari, kama huwezi kuendesha gari, wewe ni mtu ambaye umekuwa, lakini hauwezi kuendesha gari.
you are a grown-up person, but you cannot drive a car. Once you look for somebody to teach you,
Ukimtafuta mtu akufundishe, unakuwa kama mtoto,
you are like a child. You are learning.
unajifunza.
You are still in the baby stage of learning how to drive.
Bado upo katika hatua za utoto za kujifunza kuendesha gari.
You are a baby driver.
Wewe ni dereva ambaye bado ni mtoto.
That's why when I call L, learner, it means you are still learning. You are still an infant, immature. You are not yet fully grown to understand how to navigate the road.
Na
So when people are passing, they should pardon you.
inamaanisha kwa hiyo wanakuwekea alama ya L kwamba wewe bado ni mwanafunzi, bado ni mchanga, haujakuwa, ili watu wakipita wajue kwamba anayepita na gari ni mtoto katika kujifunza, lakini tayari Ngozi yako imeshajikunza.
But you have wrinkles. Umesinyaa uso.
Umesinyaa uso.
But you are baby when it comes to driving.
Lakini wewe ni mtoto inapokuja katika kuendesha gari.
Hata tukupe Mercedes Benz utaifanya nini?
Even if we give a Mercedes Benz to you, what will you do to it?
That's what they are saying. God, that is what God is saying.
Ndicho Mungu anachosema.
Before you possess the gift of the prophetic,
Kabla haujamiliki ile karama ya kinabii, nenda kajifunze jinsi ya kumtumikia nabii, jinsi ya kupokea unabii, jinsi ya kulea na kukuza unabii, jinsi ya kuwa wa kinabii,
go and learn how to serve a prophet, how to receive a prophecy, how to nurture a prophecy, how to be prophetic, how to stay in a prophetic environment before you start prophesying.
jinsi ya kukaa katika mazingira ya kinabii kabla hujaanza kutabiri.
The anointing and the gift is there.
Upako na hiyo karama upo hapo.
You can prophesy, but you are not prophesying.
Unaweza kutabiri lakini utabiri.
Ushasikiaga manabii wanakuambia, do you know you can prophesy? But they know you can't.
Lakini wanajua huwezi.
What they are saying, that the inheritance is there.
Wanachosema
It's available for you.
kwamba urithi upo hapo, upo kwa ajili yako,
But it is not happening because you are still in baby class, learning how to live with your neighbor.
lakini wanasema bado upo katika darasa la watoto kujifunza kuishi na jirani yako.
In the prophetic, love is a must.
Katika unabii, upendo ni lazima.
Dimensions of love. So wewe bado unajifunza kupenda.
Viwango vya upendo. You are still learning to love.
You are still a baby in the prophetic.
Bado ni mtoto katika neema ya kinabii.
Though your father is a prophet and he has gifted you the prophetic.
Ingawa baba yako ni nabii na amekuachilia karama ya kinabii.
But you are not moving in the prophetic because there are classes, there are stages you need to learn. In life, when you want to kick a door of anything by force, make sure the ABCDs of that thing is in your brain.
Maishani, ukitaka kupiga mlango wa chochote kwa lazima, hakikisha unafahamu juu ya mambo ya hicho kitu kwenye ubongo wako.
Before you say, God, help me to do business, learn about business.
Kabla hujasema Mungu nisaidie nifanye biashara, jifunze juu ya biashara.
Yani, literally be a teacher of business.
Kuwa mwalimu wa biashara.
And you can, when somebody wakes you up in the middle of the night, you start giving him how to start a business in Tanzania.
Mtu akikuhamisha usiku wa manane, unaanza kumpa jinsi ya kuanzisha biashara Tanzania.
And I have a phone number of this guy. Call this guy. When you call this guy, he will lead you to this one. Open BRELA, memorandum, do what, what, what. The formula is, wewe hapo una, God give me a business. Hujui BRELA iko Morogoro au Dodoma. Umeona uchawi? Okay. So level number one of the how to open a supernatural door.
Jinsi ya kufungua mlango.
Before David, I told you, mimi mbona nakufundishaga?
Daudi,
David, there is no king in your family. There was no king in your family.
hakuna mfalme kwenye familia yako.
There has never been a king in your family.
Hakukuwa mfalme. Hakujakuwa na mfalme kwenye familia yako.
But there is oil, meaning inheritance.
Lakini kuna mafuta.
Mrithi angali ni mtoto. Ha? Urithi upo. Daudi ana mafuta ya kifalme, ila Daudi hajawahi kuishi katika nyumba ya kifalme. He doesn't know how to live like a king.
Hajui namna ya kuishi kama mfalme.
So God is going to create an environment of David entering in the king's palace, not as a king, but as a learner.
Kwa Mungu atatengeneza mazingira ya Daudi kuingia katika jumba la mfalme, sio kama mfalme, lakini
And then in the middle of the night you say, God, lift me up, make me great.
afu usiku wa manane unainuka unasema Bwana niinue.
But how will I now teach you how to live like a great person? When I bring greatness close to you, you run away from it.
Nitakufundisha vipi kuishi kama mtu mkuu?
I wonder how people run away from me.
Ninashangaa watu wananikimbia vipi.
And then they are going to pray, make me. So, literally somebody tonight is praying that prayer.
Kuna mtu anaomba usiku huu ile ombi, Baba niinue, Tanzania tikisike.
God, lift me. Let Tanzania shake. Hey. David Richard, you ran away.
Umemkimbia David Richard.
Do you know how to shake?
Unajua jinsi ya kutikisha?
So, before you, knowledge.
Maarifa.
Huh?
Yes.
Huh? Do you know why?
Hivi unajua kwa nini?
You never just entered in marriage. Bah.
Au kuingia kwenye ndoa hivi.
You had some heartbreaks before.
Ulivunjwaga moyo hapo kabla.
You are being trained.
Ulikuwa unafundishwa.
You are learning.
Unajifunza.
By the time you enter in a marriage, you are solid like a stone.
Mpaka unaingia kwenye ndoa umeshakuwa mgumu kama jiwe.
Sarakasi hazikusumbui. Your husband will be coming late and say, it is fine.
Mume wake atakuwa anarudi amechelewa, unasema ni sawa.
You are still my husband.
Wewe bado ni mume wangu.
When the devil is trying to enter to use your husband, you say, I've done me, this stage I've passed.
Hii hatua nishavukaga.
I've been broken before.
Nimeshakuvunja moyo hapo kabla.
This one is just picking up pieces. Me, I'm gone already.
Hii hapa ni kuokota vipande tu, mimi nimeshakwenda tayari.
We are fulfilling scriptures now.
Tunatimiza maandiko sasa.
Love ni tulivyokuwa secondary. Now we are fulfilling scriptures.
Sasa hivi tunatimiza maandiko.
Azugadabada. Thou shalt be a wife and yeah. But yeah. So when this scripture, can I write it down, love it, go and study it, figure it out.
Andika, nenda kalisome.
You want to go to work in Canada.
Hakikisha unafahamu. Unataka kufanya kazi Canada.
How? How?
Kivipi?
Kuna kuaga na zile wanasema sponsorship and all these things, online work, what, what, what. Do you even know they are there?
Hivyo unajuaga kwamba hata zipo? Hujui.
Learn the field, understand, grow, let
Elewa, kuwa.
growth, you know, the growth inaongelea hapa, it is the knowledge. Huyo mtoto no, hata kama ana miaka 5, kama angekuwa na akili za mtu mzima, inheritance asingekuwa mtumwa. Do you agree?
Yes sir.
Anakuwa mtumwa sio kwa sababu ni mfupi, anakuwa mtumwa kwa sababu ubongo hauwezi uka process.
They are slaves because the mind cannot process.
So it's talking about slavery of the mind.
Kwa anaongelea utumwa wa ufahamu.
People will enjoy. The devil is those people right now in your life.
Shetani ni hao watu katika maisha yako.
He's taking everything I give you. He's taking everything you get from this altar.
Anachukua kila kitu unachokupa.
He's taking everything God gives you.
Kila unachopata madhabahuni hapa. Anachukua kila kitu Mungu anachokupa.
How many times have I told you we are making him rich?
Ni mara ngapi nimekuambia tunamtajirisha?
Do you know why? Kwa sababu you don't need to pray a million times, son.
Unajua kwa nini?
When you have knowledge, answers come.
Hauhitaji kuomba. Ukiwa na maarifa, majibu yanakuja.
Knowledge.
Maarifa.
Elewa nachoongea mimi prophet.
Understand what I'm speaking. I prophet.
Watu wangu wanaangamia kwa kukosa
Maarifa.
Watu wangu, mgeukie huyo mtu wako. Turn to that person. You see that person?
Unamwona mtu huyo?
Anaangamia huyo.
They are perishing those ones.
And the number one thing that is taking them down, it is their ignorance.
Na cha kwanza ambacho kinawaangusha ni kutokujua kwao.
They want things that they don't know of.
Wanataka vitu ambao hawavijui.
They are praying prayers that they don't understand.
Wanaomba maombi ambao hawayaelewi.
That's why we have become funny. These days we pray neutral prayers. God, make me great. How, where, when, figure it out, God. Wewe nifanye tu mimi niwe mkubwa.
You just make me to be great.
Mengine hayo wewe figure it out. Which it doesn't work like that.
Ambayo haiendi hivyo.
It does not work like that.
Haiendi kwa namna hiyo.
Children of God, it doesn't work like that.
Wana wa Mungu haiendi hivyo.
What is your plan?
Mpango wako ni nini?
Do you have a plan?
Je, una mpango?
Nikakwambia, I told you one day, I told you, you want $1 million US. What plan do you have that you can say, this one is $1 million plan?
Unataka dola milioni 1. Nikakuuliza, je, una mpango wote ambao una thamani ya milioni 1?
Mimi nataka niwe milioni, mimi nitakuja kuwa millionaire. Plan.
Mpango.
How are we getting there?
Tunafikaje hapo?
That's when you know people talk a lot.
Hapo ndio unajua kwamba watu wanaongea sana.
Mwambie plan.
Mwambie mpango.
Give me the plan.
Nipe mpango.
A plan that when I look at it, I see $1 million US there.
Mpango ambao nikiutazama ninaona mamilioni ya dola za Kimarekani.
Whereby we can go and convince a bank to give us a loan
ambapo tunaweza kwenda tukashawishi benki ikatupa mkopo ama kuwekeza katika project yetu.
or to invest in our project. And the bank, if they see money, they'll put money.
Wakiona pesa wataweka pesa.
Christians, do you know what people see? They see tongues in us.
Wakristo unajua wanaona nini kwetu?
They see fire.
Wanaona ndimi, wanaona moto.
Number 2.
Namba 2.
Nani ameelewa hiyo? Umeona ninavyofundisha? Umeona hapo? Sasa hivi I know you.
Mimi nakufahamu.
Imepita kama lisaa sasa hivi. This is now the sleeping zone. You know, this is the moment you relax now. Prophet, now you are in the glory zone. All things are good. Okay. Number 2.
Namba 2.
How to force what?
Doors to open.
By force.
Kwa lazima.
Number 1, nimekwambia nini? Number 1 is what? Did I say go and pray 7 times?
No, sir.
I said what? Knowledge. No? Knowledge. That's why even as a man of God, a woman of God, you can't serve God if you don't know God.
Ndio maana kama mtu wa Mungu huwezi kumtumikia Mungu kama hujui Mungu.
Hata kama you are anointed, you need to know the God.
Even if you are anointed, Utahitaji, umepakwa mafuta, lakini utaongea nini?
You are anointed, but what are you going to speak? Hello?
Hello?
Utazungumza nini?
Nini?
What will you say?
Utasema nini?
Knowledge.
Maarifa.
Number 2.
Namba 2.
Association. I don't know what is that kwa Kiswahili. Please give me that one. Association. Please, somebody help me.
Watu unaohusiana nao.
Yes. Write it down. Association.
Watu unaohusiana nao.
There is a saying, your network is your net worth.
Kuna msemo ambao unasema kwamba mtandao wako wa watu ndio uthamani wako.
Mtandao wako wa watu au watu waliokuzingira ndio thamani yako.
The people who surround you. That is your worth.
Show me 4 of your friends, I will tell you who you will be.
Nionyeshe marafiki zako watano, nitakuonyesha utakuwa nani.
Ngeuke jirani yako. Mwambie nionyeshe walokole waliokuzingira watano, I will tell you who you are going to be. Mbona mnajicheka sasa wakati mnajichekeshea wenyewe wenyewe? Viewers all over the world. Show me 5 of your friends, I will.
Watazamaji,
You don't need to prophesy it.
Uhitaji kutabiri.
It's there. We will tell you how you are going to be.
Iko hapo.
How you will end up.
Tutakwambia utakuwa nani. Utaishia wapi?
Hello?
Hello.
Alafu mimi nakushangaza sana. You accompany yourself with people that you, yani mimi nakushangaga sana. Eti kisa tu shosti. Will it bring food on the table?
Je, italeta chakula mezani?
Ukimwangalia huyo okoro,
When you look at that okoro,
mgeukie.
turn to them.
Mwambie I'm learning something tonight.
Ninajifunza kitu usiku wa leo.
Show your net association.
Watu waliokuzunguka
Association matters in life.
ina maana sana katika maisha.
If you have presidents that are your friends,
Kama una marais ambao ni marafiki zako,
you are likely to be the next president.
ni sawa wewe kuwa rais anayefuata.
Do you know when you enter in the dimension of a president, for example, the president of Tanzania, immediately alivyokuwa rais wa Tanzania, marais wote wa, yani marais ovyo ovyo wakaanza kumtafuta, congratulations.
Kwa mfano ukiingia katika viwango vya rais wa Tanzania,
The person hawamjui, hawajawahi kuongea, but you have sat on the seat of the president.
mtu huyo, they don't know the person. They have never spoken.
They are not acknowledging you, they are acknowledging the title behind. Anybody that sits on that seat, presidents around, they want Tanzania to know, not you, Tanzania to know through you that Zambia is together with them.
Yeyote anayeketi pale, wanataka Tanzania ijue, wanataka Tanzania ijue kupitia wewe kwamba Zambia iko pamoja nao.
So kesho usipokuwa rais, the next president akikaa pale, they are still calling him and say congratulations.
Bado atampigia simu, atamwambia hongera.
It's an association. So the day you are not president, most of your friends will be former presidents also.
Kwa siku ambapo wewe sio rais, marafiki zako wengi watakuwa marais waliopita pia.
Because the now presidents, they are dealing with the now president.
Kwa sababu marais wa sasa wanashughulika na rais wa sasa.
They are not calling former president. They are calling the guy that is moving the things now in the streets.
Wanamuita yule jamaa ambaye anafanya vitu viende mtaani.
Have 3 apostles and 2 pastors around you.
Kwa una mitume watatu na wachungaji wawili wamekuzunguka.
You are dreaming of becoming a tycoon business. Where?
Unaota.
How? They know scriptures.
Wanajua maandiko.
Jonah. You will hear things.
Utasikia vitu.
Revelations.
Mafunuo.
Me have sat with people. They speak revelations.
Nimekaa na watu wanaongea mafunuo.
Until I said, I cannot eat revelations.
Mpaka nikasema siwezi kula mafunuo.
I realized early in my life that people don't eat revelations.
Nikagundua mapema maishani mwangu kwamba watu hawalagi mafunuo.
So now, you are found in which kind of companies?
Kwa sasa unakutwa katika kampuni gani? Watu gani waliokuzunguka?
And because you are moving with the demon of poverty that is so strong, anybody kidogo mwenye nuru ya mafanikio you hate.
Na kwa sababu unatembea na pepo la umaskini, anyone with a little bit of light unamchukia.
Kwani si unajionaga?
You know yourself.
No, no, no. We are not speaking of mysteries.
Hatuongelei mafumbo, kitu ambacho kimejificha.
Something that is hidden. We know each other.
Tunajuana hapa.
You hate people that smell good.
Unachukia watu wanaonukia vizuri.
You don't like people that have iPhones.
Haupendi watu wenye iPhone.
Something makes you bitter when you see somebody that is smiling.
Kuna kitu kinakufanya uwe na uchungu ukiona mtu anatabasamu.
Huh? You like to see people struggling because you believe you are struggling together.
Unapenda kuona watu wanahangaika kwa sababu naamini mnahangaika wote.
So there is hope for both of you.
Kwa kuna tumaini kwa ajili yenu nyote.
No, you should push people to make it, because when they are up, they will pull you up.
Unatakiwa kusukuma watu wafanikiwe kwa sababu wakiwa juu watakuvuta juu.
Sinaeleweka. How many times when I'm praying for some, I know kabisa, when I zoom, I see this one is, this one, if they walk in their full potential, they will become great.
Wakati wengi nikiwa naombea watu najua huyu akitembea katika uwezo wake kamili watakuwa mkuu.
When I'm pouring the oil, or before I say, may you know and remember that there is a prophet. Wangapi washakunisikia hizo kauli? May you remember that there is a prophet that anointed you. I'm securing my money there.
Ukumbuke kwamba kuna nabii alikutia mafuta.
Najiwekea mazingira.
Najiwekea mazingira.
Yeah, joking. So you think we don't see?
Unadhani hatuoni?
You think we imagine right now I look at somebody and I say this one will be a multi-billionaire. This son of mine, this daughter of mine.
Huyu binti yangu siku moja huyu.
One day this one, this one, this one, this.
Huyu. Huyu. Huyu.
They will just wonder, why is Papa loving me so much?
Watashangaa tu, kwa nini baba ananipenda hivi?
I am not foolish.
Mimi sio mjinga.
I am a wise prophet.
Mimi ni nabii mwenye hekima.
My investment is the people I am praying for now. When I am 50 years old, many of you will be billionaires.
Uwekezaji wangu ni watu naowaombea. Nikiwa na watu, nikiwa na miaka 50, wengi mtakuwa mabilionea.
Do you know? They will be calling me Papa Billionaire.
Hivi unafahamu? What?
Surrounded by billionaires and millionaires, sons and daughters.
Amezungukwa na mabilionea na mamilionea.
Eh?
Yes, sir.
You don't know.
Haujui?
You think I'm playing here?
Unadhani nacheza hapa?
Okay. Remember, I'm not a pastor.
Kumbuka mimi sio mchungaji.
Okay. Keep that one in your brain. Vizuri sana.
Weka hiyo kwenye ubongo wako.
So now, number 2 is your association.
Kwa sasa, Namba 2 ni watu waliokuzunguka.
Very important. The people, if you are associating yourself with witches, you'll be a witch.
Muhimu sana.
If you're associating yourself with broke people, brookies, I don't know, they call them brokies, yeah?
Ukijihusianisha na wachawi utakuwa mchawi. Yes.
These days they have a kama gang gang, brokies. You are foolish.
Wewe ni mjinga.
May you die.
Ukafe huko.
You have even made a gang of brokies. Are you serious? Ajionavyo mtu nafsini mwake
ndivyo alivyo.
Me, I was wise.
Mimi nilikuwa na hekima.
Son.
A lot.
I know.
Najua.
Me, I looked for grace early.
Mimi nilitafuta neema mapema.
I was not foolish.
Nilikuwa sio mjinga.
I saw it far. I said, when I look at this one, Branson will be great one day.
Niliona mbali. Nikasema nikimwangalia huyu Branson atakuwa mtu mkuu siku moja.
Me, let me rub my shoulders around this one.
Ngoja nijipendekeze kwa huyu.
Acha mimi watu waseme anamnyenyekea mwanadamu, anaacha vitu vyake, anaenda kukaa kwa huku, wewe ongea.
You talk.
Results.
Matokeo.
We are getting old.
Tunakuwa wazee.
Me and you.
Mimi na wewe.
We are getting what?
Old.
Tuko hapa.
We are here.
We will see results.
Tutaona matokeo.
Association. Association what?
Association.
People are not foolish.
Watu sio wajinga.
Kuacha nchi kwenda nchi zingine. They are not stupid.
Sio wajinga.
We are looking for association.
Tunatafuta watu wa kuzungukwa nao.
There are many things now I know I wouldn't know if I did not meet Branson, my father.
Kuna vitu vingi sasa ninavijua, nisingevijua kama nisingekutana na Branson babangu.
There are many ways, even talking.
Hata kuongea.
Wewe si unaniona hapa ninavyorukaruka unanichukulia poa. Kinikuta kwenye engo zangu mimi, you will not believe.
Hautoamini.
When I'm trying to buy a Rolls Royce in a foreign country,
Nikiwa najaribu kununua Rolls Royce kwenye taifa lingine,
you will not believe this is a Tanzania. Huyu ni ule ule prophet wetu.
You will not believe this is the same prophet of ours.
Enter in a dealership like this. They say, "Sir,
Naingia kwenye dealership na mzee.
Elakabalanosa, Abrados." Because I've been taught how to talk, how to speak, how to say, what to do, where to go.
Nimefundishwa wapi kwa kwenda, jinsi ya kuzungumza, nini cha kufanya.
I'm following a formula ya mtu that has succeeded.
Nafuata tu kanuni of a man
Amefanya hivyo, he did this, it worked for him.
They did that. Alifanya hivi, ilifanya kazi kwake.
I'm applying the same formulas.
Ninatumia formula hiyo hiyo.
It is only you, I repeat.
Ni wewe tu narudia.
You have Kitochi and all your uncles.
Una kitochi na jomba zako wote hivyo hivyo.
It's all of you now.
Kwa wote sasa.
Who will save who?
Nani atamwokoa nani?
That's why Abraham was told, come out of your father's house.
Ndio maana Abrahamu aliambiwa toka katika nyumba ya babako.
When I look at, I don't see.
Nikiangalia sioni.
You need to meet a Melchizedek somewhere.
Unahitaji kukutana na Melkizedek mahali fulani.
Hello?
Hello.
Do you know who made Jacob rich?
Unajua nani alimfanya Yakobo awe tajiri?
God. Through who? Laban.
Mungu kupitia nani? Laban.
Very lazy boy.
Kijana mmoja mvivu sana.
He was put in an association that you need to work.
Aliwekwa katika mtu ambaye anajua lazima atafanya kazi.
You know Jacob was lazy, right?
Yes sir.
When Esau used to go hunting, Jacob was staying at home.
Wakati Esau alikuwa anaenda kuwinda, Yakobo alikuwa anakaa na mamake.
With his mother. A whole human being.
Mwanadamu mzima mzima.
A nation is inside of this guy.
Taifa liko ndani ya huyu jamaa.
Very relaxed.
Ametulia kabisa.
God said, I cannot do this. We need to take him out.
Mungu akasema, inabidi tumtoe hapa.
Put him in an uncomfortable zone. But that's where his money is.
Mweke kwenye mahali ambapo tuko. Na hapo ndipo pesa yake ilipo.
That's where his wives are.
Hapo ndipo wake zake walipo.
Take him out of this place.
Mtoe hapa.
He needs a new association.
Anahitaji kuzungukwa na watu wengine.
Hello? No matter, I always tell you, me, I teach. We do church Tuesday, Friday, Sunday.
Mimi nafundisha Jumanne, Ijumaa, Jumapili.
But that doesn't mean your life should revolve around this place.
Lakini hiyo haimaanishi maisha yako yanatakiwa yamezunguka tu na mahali.
Naongeaga I'm the only man of God that can say even such words.
Ndio mtu wa Mungu pekee ambaye anaweza kuongea hivyo.
Every man of God will tell you your heart should be here.
Kila mtu wa Mungu atakwambia moyo wako uwe hapa.
May you swear.
Wape.
You know kuna churches unapigwa kiapo. Do you know that?
Yes.
How many people wanajua hiyo kitu? Unakula kiapo cha kutumika chini ya hayo you don't shake.
Au tikisiki.
You die. Number 3.
Namba 3.
Mentors. Mentors.
Namba 3.
An association doesn't necessarily mean it's somebody that is mentoring you.
Mtandao watu waliokuzunguka haimaanishi kuna mtu anayekufundisha, kufunza.
Kwa mfano, I'll give you an example.
Nitakupa mfano.
I'll give you an example.
Nitakupa mfano.
Here in church, it's many of you. There are some that have businesses, have some that have work, some that are doing nothing and all that.
Hapa kanisani mko wengi. Kuna wenye kazi, kuna wanaofanya biashara, kuna ambao hawafanyi chochote.
So you can associate with three of the people that are doing business here and you learn business through them.
Unaweza ukajihusianisha na watu wanaofanya biashara hapo na ukajifunza biashara kupitia wao.
Umenielewa? So now you are forcing yourself in a circle
Kwa unalazimisha kwenye mtandao fulani wa watu
that they have advanced in certain knowledge.
ambao wamekuwa kwenye maarifa fulani.
Yeah?
Yes sir.
Yes?
Yes.
And you want to tap into that knowledge.
Na unataka kuingia kwenye hayo maarifa.
But for you to acquire that knowledge,
Lakini ili wewe upate hayo maarifa, unahitaji kuwa na hao watu.
you need to be around these people. Umenielewa?
Yes sir.
A mentor is somebody that you have devoted your time, your narudia tena.
Mentor ni mtu ambaye wewe ambaye umejitoa.
Kumbuka tunarudi kwenye point.
I repeat.
Nilivyosema mentor, kila mtu hapa ameniwaza mimi.
We are going to this. When I said a mentor, everyone thought of me.
Do you want to be a prophet?
Unataka kuwa nabii?
Are you destined to be a prophet?
Umewekewa hatima kuwa nabii?
Are you a prophet?
Je, wewe ni nabii?
Sasa nini? Oh, nataka kuwa pilot huko, me I don't know how to fly a plane.
What is it then? Mimi sijui jinsi ya kurusha ndege.
Sio wananielewa hawa binadamu?
Yes sir, yes sir.
Umenielewa? You need, if ministry is your thing,
Unahitaji, kama huduma ni kitu chako,
do whatever you can do
fanya chochote unachoweza kufanya kunifanya nitabasamu.
to make me smile. Yeah, hiyo nimependa. Hiyo nzuri. Si ndio?
Yes.
Na mtu mmoja anasema, but prophet, you do business. Very true.
Lakini nabii unafanya biashara ni kweli.
The problem, I don't have a time to mentor you personally.
Tatizo ni kwamba sina muda wa kukumenta wewe binafsi.
So me, I'll disappoint you on that.
Kwa mimi nitakuvunja moyo kwenye hili.
Because right now I'm living a very fast life.
Kwa sababu sasa hivi ninaishi maisha yenye kasi sana.
So sina huo muda.
So I don't have that time.
So what you can do, you can draw from me.
Unaweza ukachota chota kutoka kwangu.
But it's sio mbaya kumfuata mtu na ukasema mentor.
It's not bad to follow a person. You say,
You can have a spiritual father. Me, I'm taking care of your soul, my friend. Me, I'm the one that will make even that mentor to be your mentor.
mimi ndo nitamfanya hata huyo mentor awe mentor wako.
Umeelewa? But you can learn. You want to do, what do you want to do? You want to do mambo ya saluni.
Unataka kufanya nini?
Mimi nitakuwaje mentor kwenye mambo ya saluni? Sio, umenielewa vitu ninavyoongelea? Kwa hiyo unaenda unamtafuta mtu mwenye saluni.
So you have to look for a person with a saloon.
Be a volunteer. Mwambie mimi najitolea kufanyia kazi hapa hata kwa muda fulani, ili tu nielewe biashara ya nini ya saluni inavyoenda.
Jitolee.
Ndio tunaongelea hivyo.
I want to understand.
Mentors are important.
Mentors ni muhimu sana.
Do you understand kwamba tangia nimeanza kuongea sijasema pray?
Since when I began, I did not say omba.
Now, if somebody says, but prophet does not like pray, my friend, I'm one of the craziest prophet you know.
Mimi ni mmoja kati ya manabii hatari unaowajua.
So you cannot say, me, yani, somebody cannot say a prophet is discouraging prayer.
Mtu aweze kusema nabii,
How do I move in power? How do I see?
naona vipi?
There is prayer somewhere.
Kuna maombi hapo mahali fulani.
Ina sehemu yake. But the problem with you, kila ugonjwa unakunywa chloroquine.
It has its place. Tatizo lako
Headache, kifua kikuu, COVID. That's why you're dying.
ndio maana unakufa hivyo.
You know chloroquine? I used to hate it. Wangapi wanajua chloroquine? That one was dangerous. That. There was a fight every month in our house.
Kulikuwa kuna vita kila siku kwa hiyo.
A mother and a son.
Mama na kijana wake.
That is the only time I knew I was puking. And nilikuwa najua kama hapa natapika. You don't need to ask for it. It's coming. The argument was severe. And one day, sijui mtu gani, was it Mkapa, I think. He banned chloroquine. I said, Jesus, you had me.
Alizuia chloroquine.
Imagine, I was very little, but I knew this thing is banned.
Nilikuwa mdogo ila nilijua hii kitu imezuiliwa.
That is one memory I can never forget.
Hiyo ndio moja kumbukumbu siwezi kusahau.
Because it was a demon that I hated.
Kwa sababu ilikuwa ni pepo na ulichukia sana.
That one was deep. Now, for you, You have leg problem.
Sasa wewe una tatizo la mguu, Panadol.
Panadol. Stomach problem.
Tatizo la tumbo, Panadol.
Panadol. Chest.
Kifua, Panadol.
Panadol. The head.
Kichwa, Panadol.
Panadol. Your hand.
Mkono wako.
Your medicine is one.
Dawa yako ni moja.
You can't live like that.
Hauwezi ukaishi hivyo.
You will not survive. So everything you run to prayer.
Hautoweza kusurvive. Wewe kila kitu unakimbilia maombi.
There are many things in life that don't need prayer.
Kuna vitu vingi maishani ambavyo havihitaji maombi.
And I'm speaking this without any fear. Any man of God, any apostle, any uncle out there, let them hear me. There are many things that don't need prayer
Kuna vitu vingi ambavyo havihitaji maombi
in this life.
kwenye maisha.
Many.
Vingi.
And there are things that only prayer can change and move.
Na kuna vitu maombi tu yanaweza yakabadilisha na kuvifanya visogee.
Hello? But if prayer was the only way out, me and you, Christians, born again, we should be far. Wangapi wanakubaliana mimi? Kama maombi ndio njia na mlango wa kutoka, everybody in the world were supposed to be broke. Arabs, wale Waarabu walitakiwa wawe chini yetu sisi.
Waarabu, they are supposed to be under us.
Fukara wa kutupa. Wale Wahindi wangetakiwa wasiwe na kitu chochote.
They are supposed not to have anything.
Why?
Kwa nini?
Because they don't know, they don't have the way of prayer.
Kwa sababu hawana njia ya maombi.
And we pray in the spirit.
Na sisi tunaomba katika roho.
Is it true? We pray in the spirit.
Je, ni kweli? Tunaomba katika roho.
But why are we struggling?
Lakini kwa nini tunahangaika?
Because we are applying something good in a wrong thing.
Kwa sababu tunatumia kitu kizuri katika vitu ambavyo si sahihi.
Do you have a mentor?
Je, una mentor?
Who are you associated with?
Umejihusianisha na nani?
How many of your friends are married?
Ni marafiki zako wangapi wameoa?
Kwa sababu watakusaidia hata mume wake atakuletea hata rafiki yake. You know, walokole sijui tulilogwa wapi. Umeona hiyo? It's a sin that one.
Hiyo ni dhambi.
Kuna mlokole hapo, yani hiyo ni dhambi.
There is a mlokole, it's a sin to them.
Hapa mtu amesema sasa prophet mbona anaongea dhambi? Do you know you are living on earth?
Hivi unafahamu kwamba unaishi duniani au uko mbinguni?
You are not in heaven. You don't have a friend
Hauna rafiki.
hata ambaye anakuchokoza chokoza. You don't.
Hauna.
Okay. Number 3, when you don't have the knowledge of what you want to see, you are not getting there.
Ukiwa hauna maarifa ya kile unachotaka kukiona, haufiki huko.
Mrithi angali, mtoto anakuwa nani?
Angali mtoto, mtumwa.
Tumwa. Number 4, I'm about to finish.
Namba 4, nakaribia kumaliza.
Viewers all over the world.
Watazamaji ulimwenguni kote,
The two that are remaining,
viwili ambavyo vimebaki,
I want you to hear me very carefully.
nataka unisikie kwa makini sana sana sana,
Because they can be the only things you are missing in life.
Vinaweza vikawa ndo vitu pekee unavikosa maishani.
You might have applied all these other three, but these two you ignored.
Unaweza ukawa umezitumia zote hizi tatu, lakini hizi mbili ukazipuuza.
Number what? Number 4.
Namba 4,
Investing.
kuwekeza.
When I speak of investing, I'm not talking about putting money in a business.
Nikisema kuwekeza, siongelee kuweka fedha katika biashara.
Investments that I'm about to speak about are things ambao labda unavidharau sana today.
Uwekezaji ambao naenda kuzungumzia ni vitu ambavyo you might be ignoring today.
But listen to this one.
Lakini sikiliza hii.
What you do today, you are reaping tomorrow.
Unachokifanya leo unavuna kesho.
What you are sowing today,
Unachopanda leo
you are reaping tomorrow.
unavuna kesho.
Everything that you are doing now,
Kila unachokifanya sasa hivi kinaleta matokeo kesho.
it's bringing results tomorrow. The way you invest in living with people,
Unavyowekeza katika kuishi na watu,
what they will be speaking of you.
watakachokuwa wanazungumza juu yako.
So if you are a faithful person,
Kwa kama ni mtu mwaminifu,
and as a faithful person, when I am speaking with my friends, I mention your name.
na kama mtu mwaminifu, nikiwa ninazungumza na rafiki zangu, nikalitaja jina lako,
Now there are more than me that know that you are faithful.
kuna ambao ni zaidi yangu ambao wanajua ni mwaminifu.
Hujanielewa, sijui naeleweka.
Nani anaelewa anachoongea? Mimi naona, I'm here, I'm watching.
Niko hapa natazama, naangalia.
Watu wanavyoruka ruka hivi.
How people are jumping around like this.
I'm watching.
Naangalia.
Investing.
Wekeza.
I'm not talking about what? Money.
Siongelei fedha hapa.
I'm talking about the way you are living with people today.
Ninaongelea unavyoishi na watu leo.
Are you in that job?
Kwenye hiyo kazi.
Are you faithful?
Je, wewe ni mwaminifu?
That is an investment.
Huo ni uwekezaji.
In this church, what you are doing here, there is days that you are going to reap.
Kwenye ile kanisa, unachofanya hapa, kuna siku utakuja kuvuna.
You are in a season of investing,
Upo kwenye majira ya kuwekeza,
planting seeds.
kupanda mbegu.
Wherever you go, are you leaving a good name behind?
Popote unapokwenda, je, unaacha jina zuri nyuma?
Because I surely tell you this.
Kwa sababu nakwambia hivi hakika,
There are certain positions in life you will never enter with a bad name.
kuna nafasi fulani maishani hautoingia ukiwa na jina baya.
When somebody mentions your name, what is the other one saying about you?
Mtu akilitaja jina lako, mwingine anasema nini juu yako?
Mimi naona fulani anafaa. Unasema, yani mimi sitaki hata kusikia jina lake.
I think this one is what I don't want to hear even their name.
Yule namfahamu.
I know that one.
Vipi kwa mjanja mjanja, mwizi mwizi, muongo muongo.
That one is a lie.
I see how my sons wanawadanganya danganya my daughters. Your real wife will come.
Mke wako halisi atakuja.
You see these girls, they will pollute her.
Unaona mabinti watamharibu.
This idiot, this one, Okoro, this one.
Huyu mjinga huyu, huyu Okoro.
Played me, played my sister here.
Alinichezea akamchezea dadangu hapa.
Your wife now, your real wife. And you know, now you have a revelation.
Mke wako halisi. Sasa una ufunuo.
Now the Spirit has spoken.
Roho amezungumza.
Not like before you are lying.
Sio kama kabla ulikuwa unadanganya.
Now it's real, real.
Sasa hivi ni kweli.
You saw it.
Umeona?
You know it. Your bones are telling you.
Unaijua. Mifupa yako inakwambia.
But there is a problem.
Lakini kuna shida.
Your name, it's not good.
Jina lako sio zuri.
You have polluted everything around.
Umechafua kila kitu.
So now you are seeing your baby walking away like this.
Kwa sasa unamuona baby wako, mke wako anaondoka hivi.
Wife. Anaenda kuolewa with your la kupra aklena mandi didibiosha. Ah! That's when a son becomes a witch. I tell you, mimi sinakwambia.
Ambayo italeta mavuno mazuri.
Umeona vitu hivyo?
You see those?
Once you have a good name, there is a scripture in the Bible that says, a good name always follows a person.
Kuna andiko katika Biblia ambalo linasema kwa majina jema huwa linamfuata mtu.
Wherever you go, it follows you.
Popote unapokwenda linakufuata.
Ni mwaminifu, ni mwaminifu, ni mwaminifu, ni mwaminifu, ni mwaminifu, ni mwaminifu, ni mwaminifu. That is why in this world, people will allow you to touch everything, but don't ruin their reputation.
Ndio maana kwenye hii dunia, ndio maana kwenye hii dunia watu watakuruhusu uguse kila kitu, lakini sio kuharibu heshima ya majina yao.
Yani usimchafue jina lake. It's a problem. Because what they have built for many years can be destroyed by that simple story.
Ni shida ambacho wamekijenga kwa miaka mingi kinaweza kikaharibiwa kwa hiyo story rahisi tu.
So people are willing to invest in their good name.
Kwa watu wapo tayari kuwekeza kwenye majina yao mazuri.
Are you also investing in your name?
Je, unawekeza kwenye jina lako?
Sio naeleweka ama naongea vitu vya ajabu mndani? Au ndo unataka tunene kwa lugha?
Unaeleweka wewe?
Are you getting what I'm saying?
Unanielewa ninachokisema?
Make sure there is more people that they speak well of you than few that speak bad of you. Obviously, you will always have people against you.
Hakikisha lazima tutakuwa na watu ambao wako kinyume na wewe.
That speak bad about you.
Ambao wanaongelea mabaya kuhusu wewe.
But let the number of people that speak well
Lakini idadi ya watu wanaongea mema iwe nyingi.
be more. Ukiwa na namba ya watu wanaoongea mabaya juu yako wengi zaidi, it's a problem. You are not a good investor. And
When you have many people who are talking bad about you, hiyo ni shida. Wewe sio mwekezaji mzuri.
no one should be blamed.
Hakuna ambaye anataka kulalamikiwa.
You should be blamed.
Wewe unataka kulalamikiwa.
Don't blame anyone.
Usimlaumu yote.
Somehow, somewhere, you have failed to market yourself.
Kwa namna fulani, mahali fulani umeshindwa kuweza kujitangaza mwenyewe vizuri.
Hello? So, kuna baraka zinakuja kwa sababu unaongelewa vyema.
So there is a blessing that comes because people speak well of you.
Mtu anataka mfanyakazi, unawekwa wewe. Oh, how many people you have heard they got a job by somebody recommending?
They're looking for somebody to employ.
Kuna mtu alishauri. Mimi na dada yangu mwaminifu sana. Anaweza anafaa. Mweke dada yangu. Anakuongelea nini?
Vizuri.
They're speaking well of you. Put my sister. My sister is very loyal, is very faithful. Anapata kazi. Watu wengi mbona ndio tunavyoishi mjini hapa.
That is how many people we live here in town.
Watu wanapata madili ya kifedha kwa sababu ya nini? Ya jina.
Jina.
Don't burn bridges.
Usichome madaraja.
Ya ngapi hiyo?
Ya nne.
Can I finish?
Yes, sir.
Son, do we still have people watching?
Yes, Daddy.
Talk to me, please. Who is there? As we're about to give them the last one. Bella Sote.
We have Rhoda watching. We have Michael, David Richard watching. We have Bridget Nyangara watching. We have George Musana Kenneth watching. We have Dorcas Kisongo, says True Papa, watching. We have Henry also watching. We have Grace Kweka watching. Christian Gerald watching. Maria Christopher watching. Rose Otieno, George Odongo, Rhoda Paul, Maria Kisima, Alphonse Kasengi, Margaret Peter watching.
Bazukayadaba.
We have Adelhard watching, Yerehu watching, and so many others.
Beautiful. Beautiful, beautiful, beautiful. Viewers all over the world.
Watazamaji ulimwenguni kote,
Tomorrow,
kesho,
and you guys that are here and everybody, we are beginning day one.
na ninyi ambao mko hapa na kila mtu,
We have 3 days.
tuna siku tatu. Tunaanza siku ya kwanza Ijumaa, Jumamosi na Jumapili.
Friday, Saturday, and Sunday. Somebody up there.
Mmoja kule juu,
Media, can we have that poster 1 minute? Somebody up there.
mmoja kule juu.
Geukia jirani yako mwambie kuna mtu huko juu
There is someone up there
ananipenda sana.
that loves me so much.
Sijapenda your energy. I don't like your energy. Turn to somebody.
Geukia mtu.
Tell him somebody up there loves me.
Kuna mtu mmoja kule juu ananipenda.
How many people believe it?
I do.
How many people believe it?
Wangapi wanaamini?
Somebody up there, what?
Loves me.
My life is a result of his love.
Maisha yangu ni matokeo ya upendo wake.
We are going to have 3 days, powerful, dangerous.
Tutakuwa na siku tatu zenye nguvu sana za hatari.
He told me, go and make these human beings understand.
Aliniambia nenda ukawafanye watu hao wanielewe.
These people, they are forgetting how much I love them.
Hao watu wanasahau ni kwa kiasi gani nawapenda.
These people are so sad.
Wana huzuni sana watu hao.
It has disturbed God.
Imemsumbua Mungu.
So after these 3 days, there is something that will wake up in you, awaken in you,
Kwa baada ya hizi siku tatu, kuna kitu ambacho kitaamka ndani yako.
that nobody will, the devil will come with horns like this.
Shetani atakuja na mapembe namna hii.
You tell him, my friend, you are still moving in old formulas.
Utamwambia rafiki yangu, wewe unatembea kwenye formula za zamani sana.
Kill me, I'm loved. Leave me, I'm loved.
Niue, napendwa, niache, nimependwa.
Yani niue, niache, utajijua mwenyewe. You figure it out.
Utajua mwenyewe.
Mi napendwa.
Me, I'm loved.
Unajua mtu anayependwa hana papara.
You know, a person who is loved,
Yaani wewe utaruka ruka pale, yeye atakuangalia tu.
they'll just watch you.
Alafu yule anayempenda atakuja, atamshika mkono na tuondoke zetu.
Do you get what I'm saying?
Unaelewa ninachokisema?
Somebody will try to take your position.
Mtu atajaribu kuchukua nafasi yako.
You will just look at them.
Utamwangalia tu.
Kwanza anakuwa kama maonyesho kwako, like a show. You are looking at them, angalia this one. Then after that, God just says, my daughter, let's go.
Alafu baada ya hapo Mungu anasema binti yangu twende.
That's how I look at my battles these days.
Ndivyo ninavyoangalia vita zangu siku hizi.
Nachora tu.
I'm just watching them.
Mimi nimekwambia sawa.
I told you it's fine.
Amgeuke jirani yako mwambie sawa.
It is fine.
Wewe ndiye sawa.
You are the one. Fine.
You are the one. My neighbor, look at your neighbor, say neighbor, you are.
Mwangalie jirani yako mwambie ndio wewe.
Sawa. Umeona ilivyokuwa raha? Huna tena shida na mwanadamu. Ni sawa.
You have no any problem with any man. It's fine.
Wewe chukua kila kitu, chukua, chukua, chukua.
Take everything, take.
Sawa.
It's fine.
Me, I'm loved by God.
Mimi nimependwa na Mungu.
Your own creator loves me.
Muumbaji wako mwenyewe ananipenda.
Utanifanya nini mimi sijui umenielewa?
What will you do to me?
And when I'm speaking like this, people think I'm talking about propaganda za kilokole. I'm talking about somebody up there.
Ninaongelea mtu mmoja kule juu.
Do you understand how much I believe it? Not I believe, I know it.
Unaelewa ni kiasi gani ninajua.
Yani, you can take away everything.
Unaweza ukachukua kila kitu.
Even the anointing if you want.
Hata upako kama unataka.
But I believe God loves me.
Ninaamini Mungu ananipenda.
Me, God loves me.
Mimi hapa Mungu ananipenda.
God loves you.
Mungu anakupenda.
Hey. That's why you should never worry about your battles.
Ndio maana hutaki kuwa na wasiwasi juu ya vita zako.
They will not win.
Hawatoshinda. Yes.
Waache. Yaani mimi sitaki upigane nao.
Let them be. I don't want you to fight them.
Waache waruke.
Leave them jump around.
Hiyo level ni hatari. Unajua level ya kupenda, hii level ambayo tunaenda, the level we are about to enter, it's a dangerous one. It's a level where people will say you are a disminder. You don't care.
Ni level ambayo watu watasema wewe hujali.
Literally people, they have arranged your attack. Your attack is coming with a receipt.
Wamepanga mashambulizi yako yanakuja na risiti.
The receipts are here.
Risiti hizi hapa.
It is this one.
Ni hii.
Si yeye, yeye, ndo yeye. Then in the morning unaamka, you're just smiling.
Unaamka asubuhi unatabasamu.
Ruka.
You jump.
Peleka. Wape kila mtu duniani.
Give everyone in this world.
Yule.
That one.
Mi ananipenda.
He loves me.
Huwezi ukanielewa. Huwezi ukanielewa. Vita yako bado yupo na mwenye nyumba yako. Sasa huwezi ukanielewa. Let me give you the last one, tuende tukapumzike.
Nikupe ya mwisho.
Tomorrow we'll be here. The last one, viewers all over the world.
Kesho tutakuwa hapa. Ya mwisho watazamaji ulimwenguni kote.
Minister number one, I said what? Mrithi.
Knowledge.
Knowledge. Knowledge gives you maturity.
Maarifa yanakupa kukua.
Maturity gives you inheritance.
Alafu kukua kunakupa urithi.
Si ndio?
Yes.
Then the second one was what?
Association.
The people you associate yourself with, it's important. If you associate yourself with people that are possessed by demons, you are the next one.
Ukijihusisha na watu ambao wana mapepo, wewe ndio unafuata.
Number three.
Mentor.
In every field that you want to pursue,
Kwenye kila eneo ambalo unataka kulifanya,
look for somebody that is good at what he's doing in that field.
tafuta mtu ambaye yuko vizuri kwenye hilo eneo.
Only if they are willing to open themselves to, don't force yourself.
Kama tu wako tayari kuwa wazi, usilazimishe.
Kuna watu wengine hawataki kuwa wazi, usijilazimishe. Amen.
There are some who does not want to be open, don't force.
There is a problem when you force yourself in something that is, it's not accepting you. There is a problem.
Kuna shida ukijilazimisha kwenye kitu ambacho hakikubali.
We just don't have time to explain, but
Hatuna tu muda wa kuzungumzia.
go where you are celebrated,
Nenda ambapo unafurahiwa,
not tolerated.
sio unavumiliwa.
Number 4.
Investment.
Huh?
Investment.
Ambao ni how? How do you invest? Watu, mazingira na hali fulani.
People, mazingira, hali fulani.
Yes?
Yes.
When there is An argument,
Kukiwa kuna malumbano,
haikuhusu, don't take sides.
it has nothing to do with you.
So that you never know, one of them can be a destiny helper.
Usichukue. Huwezi kujua mmoja kati yao anaweza kuwa msaidizi wa hatima,
Be an ambassador of peace and love.
kuwa balozi wa amani na upendo.
Sio, umenielewa? Hizo ni hali sasa. So ni kweli unajaribia, kuna watu wanakuchora.
The people who are watching you.
Hallelujah.
Hallelujah.
The last one.
Ya mwisho.
Can I give you the last one?
Yes, sir.
Huh? Are you ready? Write it down.
Iandike.
Write it down, write it down. Write it down. Prayer and fasting. Write it down.
Maombi na kufunga. Iandike.
Prayer and fasting.
Maombi na kufunga.
That's when it comes in sasa.
Hapo ndipo yanaingia.
Namna hii Kigoma.
This kind.
Go and cry.
Nenda kalie huko.
Go and pray.
Nenda kaombe.
Prayer ina nafasi yake.
Maombi has its place.
Ina milango yake.
Has its doors.
We are not going to ignore it.
Hatutopuuza.
Prayer has its doors that open.
Maombi yana milango yake ambayo inafunguka.
Prayer can open favor in your life.
Maombi yanaweza kafungua kibali maishani mwako.
But you need to exercise the favor.
Lakini wewe unahitaji kutendea kazi hicho kibali.
Practice the favor. But the favor is there.
Lakini kibali kipo hapo.
Prayer opens supernatural doors
Maombi yanafungua milango ya kiungu
that come with supernatural, how do we call, substances.
ambayo yanakuja na vitu vya kiungu.
And then we take those supernatural substances and apply them.
Alafu tunachukua vile vitu vya kiungu na kuvitumia.
For example, when you pray for healing,
Kwa mfano, ukiomba kwa ajili ya uponyaji, huo uponyaji ni kitu cha kiroho.
that healing, it's a spiritual thing. Hallelujah.
Amen.
But it takes your faith
Lakini inahitaji imani yako kuamini kwamba umepona.
to believe you're healed. So the healing came by prayer, but there is something you need to do.
Kwa uponyaji ulikuja kwa maombi, lakini kuna kitu unahitaji kufanya.
So prayer opens doors that bring substances.
Kwa maombi yanafungua milango ambayo inaleta vitu.
Sinaeleweka?
Yes sir, yes sir.
Nani amenielewa hata kidogo? Najaribu kuweka maneno marahisi. So what prayer does,
Kwa maombi yanachofanya, ukiomba
when you pray for somebody that is in jail
kwa mtu ambaye yuko gerezani atoke gerezani,
to come out of jail, what it means, you have received a spiritual substance, and that's when you get the knowledge of who to speak to.
inachomaanisha umepokea kitu cha kiroho, na hapo ndipo unapata maarifa ya nani kuongea naye, alafu mtu huyo
And then that person is going to make sure yule mtu anatoka.
atahakikisha that person comes out.
That's how prayer works.
Ndio maombi yanafanya kazi.
Prayer without faith.
Maombi bila imani.
Yani prayer, whenever you pray, apply.
Popote unapoomba tendea kazi.
Si nimeeleweka?
Yes.
Or should I repeat again? When you pray, make sure you are willing to do.
Ukiomba hakikisha uko tayari kufanyia kazi.
Prayer works when there is actions being taken.
Maombi yanafanya kazi kukiwa kuna matendo yameanza kufanyika.
Yes. Haya ndo maneno yangu ya leo. Prayer works when there is actions.
Those are my words. Maombi yanafanya kazi kukiwa kuna kitu kinafanyika.
So you can pray to be anointed by God. God, give me anointing. The anointing is released.
Upako unaachiliwa.
But for you to see the anointing, you need to exercise the anointing.
Lakini ili wewe uone huo upako, inabidi utende kazi huo upako.
Nani anakubaliana na mimi hiyo?
Yes, I.
So now you are anointed,
Kwa sasa una upako, lakini kama mtu wa Mungu unaogopa kuombea watu, kuzungumza na watu, kuwahudumia watu.
but as a man of God, you are afraid of praying for people, speaking to people, ministering to people. So now you have the prayer has been answered, but the faith is not there to carry the prayer.
Maombi yamejibiwa, lakini imani haipo kubeba hayo maombi.
So if you have ever prayed millionaire anointing, you're already a millionaire in the spirit.
Kama umeshakuomba millionaire anointing, wewe ni millionaire katika ulimwengu wa roho.
The problem now, you don't have enough substance to manifest it.
Tatizo ni kwamba hauna vitu vya kutosha kudhihirisha
Actions.
matendo.
Ndio maana nikasema you are a millionaire, but you don't have a plan.
Wewe ni millionaire lakini hauna mpango, lakini wewe ni millionaire.
But you are a millionaire. Hey, nani ameielewa hiyo? Imekaa vizuri? You are a wangapi washakuomba hapa na mimi millionaire, millionaire anointing, bada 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 bada. Lift up your hand. Ehe. You are. Turn to your neighbor, say, neighbor, you're a millionaire, you.
Wewe ni millionaire.
Look at your neighbor. If you are not looking at your neighbor, you are the witch.
Kama umwangalii jirani yako ni mchawi.
Mwambie you are a millionaire.
Wewe ni milionea.
Problemo plan.
Tatizo ni mpango.
Yani the anointing or the substance is on you.
Ule upako uko juu yako, unausikia.
You even feel it. Ndio maana hapa nikisema pokea neema ya utajiri, there is something that jumps in you. Kama yule, kama Elizabeth.
Kuna kitu kinachoruka ndani yako. Like Elizabeth.
The anointing leaps in you.
Upako unaruka ndani yako.
You feel the prophet is speaking to you, but immediately when you sit down,
Unasikia kabisa kama nabii anaongea naye. Ukikaa tu chini,
you don't see Manuel. Why?
kwa nini?
You have it,
Unayo,
but you're not exercising it.
lakini hauitendei kazi.
So hivi vingine ni vitu ambavyo you can apply
So all these others are things that unaweza ukavitendea kazi
in your daily life and see results.
na ukaona matokeo.
But if you also apply prayer and fasting and faith and action and all these other four, you're untouchable.
Lakini ukatumia pia maombi na mifungo na vyote vingine, wewe haugusiki.
I'm telling you. And then, kwanza, even your prayer, you will not be fighting demons.
Nakwambia hivi, hata maombi yako utakuwa upambane na mapepo,
Because what people don't understand, demonic spirits, they manipulate your mind.
kwa sababu watu ambacho hawaelewi, roho za kipepo
They play with your mind.
zinachezea ufahamu wako, wanacheza na ufahamu wako, wanacheza na maisha yako, wanacheza,
They play with your life. They play. They know how to confuse your life.
wanajua jinsi ya kuyachanganya maisha yako.
But when they find you are an arranged person, a systematic person, and prayerful,
Wakikuta wewe ni mtu ambaye una mifumo mizuri na una maombi,
you are moving.
unasonga mbele.
You are praying for a house,
Unaomba kwa ajili ya nyumba,
look for land.
tafuta ardhi,
Like the land, look at it.
ipende hiyo ardhi, iangalie vizuri, waambie ninanunua hii ardhi.
Then tell them, I'm buying this land. When you are leaving that place,
Ukiwa unatoka mahali pale,
you are living with a mentality that you are buying that land in 1 week.
unaondoka na ufahamu kwamba unaenda kununua hiyo ardhi ndani ya wiki moja.
So now, go and kill yourself in thoughts.
Kwa sasa nenda kajiue kwenye mawazo, unanunua vipi hiyo ardhi?
How you are buying that land. That's when now you see your brain opening up like a computer.
Hapo ndipo utaona ubongo wako ukifunguka kama kompyuta.
You will even remember viwanja vya urithi vya wazee wako utaenda kuviuza that you forgot about.
Utakumbuka viwanja ulivyovisahau, you'll go and sell them.
You remember your auntie that was married in Canada.
Utamkumbuka shangazi yako ambaye aliolewaga Canada.
Then you call everyone, you look for your sheikh.
Utamtafuta kila mtu, utamtafuta na shehe wako.
That is now. And then you realize in 1 week you have bought the land.
Afu unagundua ndani ya wiki moja umenunua hiyo ardhi.
But you prayed for a house.
Lakini uliomba kwa ajili ya nyumba.
Now my born again Christians, they are praying for a house without land.
Sasa Mkristo wanaomba juu ya nyumba bila ardhi.
Tutaishi kwenye nyumba ambayo hatujajenga.
We shall live in houses.
It means utapanga.
Inamaanisha you will rent.
Si unaishi?
You live there.
Wangapi wamepanga? Lift up your hand.
How many are renting? Inua mkono wako juu.
Brother, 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 brother. You are living, right? Kwenye nyumba ambayo hujaijenga.
Unaishi sio? In a house that you have not rented.
The Bible never say utanunua nyumba ambayo utamiliki. Imesema utaishi. You live.
He said you will live.
But you are paying for it.
Lakini unailipia.